Mama yupi? Me, I want my baby back. Huyu ni mama yupi?
Usimama, relax.
Na how much did you sell my baby? Plus, uliuzia nani mtoto wangu?
Hebu acha mchezo.
No. Niache mchezo, no.
Hizi kucha umewekwa, nakupea pesa, tumebuy motorbike.
Where is my baby? Mtoto wangu akwa
Tumenunua hadi nduthi na hiyo pesa. Sasa tunajisaidia. Au tumelipa miezi 3. Sasa unafanya nini?
No.
Mtu yeye atakaa mwingine.
Ras.
Relax.
No, I want my baby. Mimi nataka mtoto wangu leo leo. Mtoto wangu ako wapi? Ras, mtoto wangu ako wapi?
Hiyo story tutaongelea kwa nyumba, acha mchezo. Acha hizi kucha tumekuwa tukifanya tukiweka na nini?
No. Ras, hizi ni pesa gani?
Hizo vitu nimekuwa nikifanya kwa nyumba, hiyo nduthi mpya, hiyo nduthi mpya ni mtoto si ni wangu pia.
Hizi ni pesa nini with my own baby, mtoto mwenye nimebeba for 9 months? No, Ras, wewe hata huyo mtoto umpendi.
Na ball utapata ingine, si ball utapata ingine.
You sell our own baby, unauza mtoto wetu. Are you even serious?
Je, wazito. Mko poa? Mko fiti?
Yeah.
Niko na request tu bro. Si kubaya. So hivi kwa rudi niwaulize kitu si kubaya.
Request.
Request.
Kuna haraka, hebu tupange haraka haraka.
Sawa. Niko na request. Mimi ni content creator, bro, natafuta subscribers kwa streets. Mnaweza ni subscribe pia?
TikTok kama YouTube.
YouTube. Naitwa Msafiree.
Msafiree.
Yeah, Msafiree. Unafungua YouTube alafu unanisubscribe ya bro, unanisupport. Unajisikia mtu anaitwa Msafiree mahali?
Ni ya kusema nini?
Msafiree, si tumesikia Wasafi Records.
Umesikia Wasafi?
Ni it's about loyalty test.
No, it's not about loyalty test, but inahusikana na mambo ya relationships, unaona, life. Alafu pia unajua sasa kuna uchumi, pia kuna maswali tunauliza about sasa hii uchumi penye inaendelea. Unajua sasa hii uchumi ni ngumu bana. Si ndio? Yeah, tunauliza, si ndio?
Bana, ni ngumu sana.
So tunauliza maswali kama hizo. Yeah, umesubscribe bro? Hebu ni confirm. Na mama simu yake iko?
Pia ana smartphone for now.
Pia ana smartphone. Ama si mama, nimemuita mama, ama si mama.
Uni mama, uni mama, uni mama watoto.
Huyu ni mama. Huyu ni mama watoto. So bro, mlikuwa mnaendaje?
Tunaenda hivi shughuli moja, kuona mtu hapa juu, alafu turudi.
Oh, so mnaweza nipe at least like 5 minutes niulize maswali kidogo, alafu ndio muende.
Haina noma.
Eh?
Uko poa? Haina noma.
Hope so ita take long, si ndio?
Haita take long.
Ah.
Dakika tu kidogo hivi alafu mnaenda.
Msafiree.
Msafiree, yeah bro.
Ah, Msafiree.
Si Wasafi, ni Msafiree.
Msafiree.
Yeah.
Eh.
Unajisikia mtu kama huyo bro mahali wallahi.
Ah.
Eh?
Ah.
Na venye mimi nadhani inajulikana sana, kumbe hatujajulikana mahali.
Labda tuingie YouTube sana.
Eh? Na mwingi YouTube.
Eh.
Kwani mnapenda TikTok? Si hata TikTok tuko huko.
Si tunapenda kampani yetu tukiwa
TikTok mnajiita?
Msafiree tu bado. So bro, nataka tukuulize kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Tyrus.
Tyrus. Na wewe unaitwa?
Naitwa Golda.
Golda. Wao wenyewe Golda Gold.
Yeah.
Hey, de mrembo bro.
Dhahabu hii. Dhahabu.
Siri ni gani bana?
Siri.
Eh.
Na tasema ni saja hapa.
Saja. Saja ndiye alikupea.
Na hiyo ni saja nilipea.
Eh. Haukutafuta bro?
Sikutafuta sana huyo.
Eh. Uliomba tu Saja alafu akakupea.
Akanipea.
Na mlimitiaje na boys wako?
Ni funny tulimeet kwa building rooftop.
Rooftop.
Eh.
Mlikuwa mnakaa plot moja?
Neighbors mahali anakaa na mimi tuko neighbors. So tukapatana huko juu rooftop.
Wow, that's good bro. Yaani ukaletewa tu hapo rooftop ukapata hapo ukachukua.
Si ndio nakwambia siku hustle sana.
Sasa hivi mmekaa pamoja for how long?
4 years.
4 years. Nikuona mmeona ama ni kama we stay?
Tumeoana.
Mmeoana?
Yeah.
Mlifanya harusi?
No, but za nini?
No civil wedding.
Eh.
Ndio tumefanya.
Hiyo ndio mlifanya?
Na hiyo haina pesa mingi. Unajua hiyo economy ni mbaya.
Bro, mbona naona ni kama unanidanganya?
Ah, siwezi kudanganya. Si ndio huyo hapa.
Yeah, we are married.
You are married?
Yeah.
Mko na mtoi? Mko na mtoi ngapi?
Eh. Tuko na mtoi mmoja kwa ushago.
Ako ushago?
Eh.
Oh, hayuko huko.
Ah.
Wow, that's good bro. Acha nikuulize swali lingine. Nini ndio ilifanya ukachagua huyu?
Ni God fearing, ni mtu wa kanisa, mtu mwenye ana wa kanisa kabisa, hata yeye ndo ananipelekanga kanisa. And then ni mtu loving na ni mkind na ni mpole.
Hiyo ndio ilifanya ukamchagua. Wow bro. Tuambie, nini ilifanya ukachagua msupa wako?
Ukiangalia kwanza hiyo urembo.
Ni mrembo nao bro, sikatai. Eh?
Alafu na hiyo ingine acha niseme ni Mungu.
Ni Mungu. Bro, unawekea kila kitu Mungu.
Joni yeye ni Mungu. Eh.
Unajua pia wanasemanga ukiomba pia unafaa uweke bidii
Mungu anakwambia omba na utoke nje.
Na utoke.
Mimi niliomba nikatoka rooftop, nikapata mtu.
Oh, ukatoka rooftop ukapata mtu. Unajua wengine wanaombanga alafu hawatoki.
Ndio sawa, ndio wapatagi watu.
Ndio wapatangi watu. Wow, that's good bro manze. So umesema mmekaa pamoja for 4 years.
Yeah.
Wow. Na mweko sana.
Yeah, tunakwanga tunakosana.
Unaenda kwenu mkikosana ama?
Si sana, sitoroki nyumbani sana. Tunakosana, tunakaa chini tunaongea. Hakuna mambo yenye ishaitushinda. Kila tukikosana tuna solve na inaisha.
Wow. Walai.
Yeah.
Bro, na mkikosanangu chapangi msupa wako, unajua nasikianga wengine wanachapanga vibaya sana.
Hawezi chapa msichana wenyewe. Kama ni kasi yangu, unaona? Siwezi kubali boy mwingine apige sister yangu. So the same, siwezi pigia msichana wenyewe.
So solution ni gani ile makosa kubwa yenye amewahi fanya? Ulimfanyanga nini?
Solution? No, you talk. Kila kitu ni kuongea.
Unajua kuna ile makosa yenye unaweza fanya ama anaweza kufanyia ushindwe, hii hakuna kuongea.
Makosa ikitulemea kuna wazazi.
Na ikitulemea za zingine tunapeleka kwa Mungu.
Mnapeleka kwa
Mungu anafanya kazi.
Na sasa ukipata kuna demu mwingine mtaongea?
Ako na demu mwingine like ku?
Si anapenda demu mwingine apart from you.
Hawezi, hata before useme hivyo hawezi. I know him. Yeah.
Hawezi?
Hawezi. I trust him na he's very faithful.
Bro, what if pia upate demu ako na boy mwingine mwenye si wewe? Ama pia unajua hawezi.
Kama tu the same, hawezi, but pia unajua ndio ende hapo kuna reason. So ni ukae chini uelewe reason kwanza.
Uelewe reason na umepata mtu ako juu ya demu yako bro, utaelewa reason.
Reason, unajua personally mimi ni mtu wa church, so sijui violence.
Upendangi hizo stories za violence. Wow, that's good bro.
Si ati siwezi pigana.
Na uko na maswali mingi na tuko na haraka.
Si ati siwezi pigana lakini hiyo violence.
Unajua pia nauliza hivi maswali juu kuna wase pia nataka walani. Unaona? Kuna wase wenye wamejaribu marriage manze hai work out.
Marriage is easy, very easy.
Very, unajua sasa pia ni kwenu ni very easy unaona? Lakini kuna wase wengine pia wana struggle. So pia kuuliza hivi maswali pia ni kama
Unajua mkistruggle mkiwa wawili kuna mmoja ako wrong. So you have to muangalie nani ako wrong.
Oh, that's good bro basi. So umesema uko loyal.
Yeah, I'm loyal.
Huwezi mcheat kabisa.
No, I can't cheat.
You can't kabisa.
Yeah.
Bro, huwezi. Hujaifanya kitu kama hiyo?
Hata sijaifikiria. Sijaikaa chini nikafikiria.
Na church yenu iko wapi bro?
Yeah. Church yetu iko Roysambu, hapo TRM inaitwa Jesus Winner Ministry.
Oh, Jesus Winner Ministry.
Mkaribuni huko. Huko Mungu anatembea. Huko Mungu hapo.
So, ni ya Saturday ama ni ya Sunday?
Sunday.
So tutakuja huko, si ndio?
Sawa.
Sawa basi poa bro. So leo bro nataka niwape gift. Si mniambia mko loyal. Na unajua siku hizi pia si rahisi kupata wasee wenye wako loyal, sawa? So nyinyi ndio wa kwanza nimepata wenye mmeniambia mko loyal. Sawa. So nataka niwafanyie hivi, nataka niwape gift kidogo, niwape lunch. Unapenda kula nini?
Mimi napenda viazi.
Napenda viazi.
Sambusa eh.
Sambusa.
Eh.
Bajia ama?
Eh, bajia eh.
Hizo viazi. Hizo ndo napenda.
Eh.
Bro, what's your favorite food?
Favorite. My favorite food ni kitu yote inapikwa na bibi yangu.
Kitu yote inapikwa na bibi yako. Kitu kingine
Kitu kingine huko nje ni ugali matumbo ama pilau.
Wow. Na huyo jamaa anakupikianga kweli kwa nyumba?
Kunipiga?
Anakupikianga?
Kunipikia? Yeah, he's a very hardworking person. Ananisaidia mali saa zingine nataka usaidizi. Yeah, and he's clean, neat. Yeah, ni mtu mpoa tu.
Wow. Wengine hawapikiangi bro madem zao manze. Eh?
Lazima upike, unajua.
Congratulations kwanza bro. Shika tano hiyo. Ndio?
Mtu anaweza gonjeka na ukae hapo njaa. So mnasaidiana. Marriage is all about kusaidiana.
Wow, that's good man. So nataka unifanyie kitu moja. Sawa, nataka niwabaie ka lunch. But in one condition. So tunapiga deal. Tunapiga deal, sawa bro? Unanipea simu yako. Na wewe unanipea simu yake.
Simu tena. Mumeanza gani?
Eh?
Simu tena. Sasa simu. Simu iko na nini?
Kwa nataka kuanza kudelete kitu.
Unadu?
Hapana, sina anything ya kudelete. Simu yangu hadi ni ndogo, siwezi delete anything. Hakuna kitu naficha.
So tunafanya tunaleta simu na wewe unaleta simu yake, tunaangalia. Tupata mko loyal, then hiyo lunch.
Sasa simu ya nini tena? Si tuko loyal, si tunaelewana.
Mnaelewana?
Si tuko poa.
So uko ready for the challenge?
Yeah, I'm ready.
Yani.
Sasa bwana amesema.
No, tutafanya hii kwa nyumba. Achana mambo ya hapa. This is public.
Hapana, si ametuongelesha, ametutoa kwa barabara tukuja hapa kando tu atufanyie loyalty test.
Unajua hii ni simu ya nyumba.
Si unajua there is nothing you're hiding.
Mambo yetu, sasa mambo yetu tuanze kuexpose.
Mbona unakataa kupeana simu?
Hatuwezi expose mambo yetu. Si ati nakataa.
Hakuna kitu na expose, it's me, you and this person here.
Third partner. Na hiyo ndio sidai.
Kwani what is there inside that phone yenye hutaki ujue nijue?
Na already absolutely nothing. Hakuna kitu hapa lakini why should I give? Yani
Hakuna kitu and then hutaki sisi tuone. Kwani what's wrong?
not acha maneno. Simu haina kitu lakini siwezi peana.
Hapana, no, mi nampea simu yangu, shika.
But sasa unajua huwezi nipea yako peke yako.
Atakupea, lazima atakupea.
Not lazima, see you know.
No, nimepeana simu yangu.
Utaenda kuangalilia kwa nyumba. Si unaangaliaga simu kwa nyumba.
No, sasa hii ametuitisha, we want people to see sisi tunakuanga faithful. Eh.
At least kuna wasee wenye wako huko wanataka waangalie.
Ni sawa, haina mambo.
Eh? Ama una cheat bro, nisiangalie.
No, hakuna kucheat hapa. Hakuna kucheat.
Bro unakaa una tense bro. Is there something you are hiding?
Ni unajua mambo ya nyumbani huwezi leta huko nje.
Wewe kuna kitu una hide tusisome message zako.
Hakuna kitu naficha mimi, hakuna.
So tuanze na simu ya nani?
Yoyote.
Tuanze na ladies first. Tuangalie. Umesevuaje bwana wako kwa simu?
Nimemsave habibi.
Abi.
Eh.
Bro, weka namba yako hapo. Bro, umesema unaendanga church. Wewe ni mtu God fearing.
Yeah, ma, I'm a born again Christian.
Mungu alikupea mtoto msafi bro. Mtoto ako fit.
Mungu alichukua mwaka mzima kuumba huyu.
Uko na sister?
Mimi mdogo.
Oh, siwezi pata. Hajakuwa mkubwa bado.
Nako shule.
No, unapitia kwangu, unapitia kwangu kama bro mkubwa.
Unaongea bei?
Ah.
Ai bro, acha baba.
Ulipe kwanza school fees ya campus alafu tutaongea.
School fees hata nilipe. Ndio unipe?
Si ndio unajichungia mali.
Ai. Sawa. Tazidi. Kwani uchatingi?
Siwezi chat na hiyo simu, mostly natumianga tu mambo ya kazi tu.
Amchatingi na bwana wako kwa hii simu?
Tuna chat.
Na mbona sioni nini?
Storage hiyo simu si unaona tu siwezi weka vitu mingi sana.
But most of the time tunafanya phone calls. Ndio pia kuchat tunaachia
Yeah, we don't chat with my husband.
watoto wa shule.
Watoto wa shule ndio wanafaa kuchat.
Na
Sawa basi bro.
lazima you go straight phone calls.
Message zenye naona hapa ni za Habi, hata si mingi. Safaricom Habi hapa.
Pesa
Hakuna kitu kingine bana. Safaricom. Congratulations. Hauna kitu huku bana.
sina kitu.
Eh? Ati bro unatoa demu yako, si ndio? Mnapendana? Sawa, shika. Sasa tuwekee yako. Sasa tonga tu hivi uonekane vizuri huko. Nini bro?
Mbaya.
Hakuna.
Mbona unasema na kuna tumbo?
Tumbo huko.
Kama kuna jua.
Eh.
Tunaenda tunaenda tu relax.
Dakika kidogo tu.
Si ni wame insist.
Bro, log yako iko wapi hapo? Umeweka madudu kwa simu. Kwani wewe umemsevaje bibi yako?
Wifi.
Wifi. Weka namba yako hapa. Ndio tu confirm kama umeseviwa wifi ama ni mtu mwingine ameseviwa wifi. Jamaa amekoroga simu. Ndio hii, weka hapa. Bro, umekoroga simu. Umeweka madoido mingi.
Umepata namba?
Hiyo ni yake bro. Sasa na WhatsApp yako iko wapi bro?
So
Sawa. Kuna privacy mingi hapa ba. Buni yake hiyo ni ya WhatsApp.
hiyo simu iko na kazi mingi nafanya.
Moja ni gani?
Biashara tu.
Biashara. Biashara gani hizo bro?
Kutafuta unga. Oh.
Kuna biashara yenye unajua biashara ya illegal ndio huwezi expose.
Kuna kitu illegal hapa Kenya.
Wewe bro.
Yeah.
Umeingia WhatsApp? Kwa hii simu.
Yake. Si sana, sikwangi napenda kuingia sana kwa simu yake.
Oh. Hapa nimekagua.
Sasa labda hata anaingia kama nimelala usiku.
Wewe unajua pattern yake?
Hapana.
Sasa anaingiaje bro?
Kuna ma fingerprint.
Hebu niweke hiyo pattern umeweka kwa messages hapo. Body pets bro, sport. Kwani bro una betting?
Bado kutafuta unga, bado bet.
Ah, yeah, bro. Una betting? Na unakulanga ama una lose?
Sasa najua tu kuna lazima kuwe na loss na profit.
Na profit. Sawa. Sipora ni nani bro? Sipora ni nani? Sipora. Unajua Sipora?
Hapana.
Au mjui? Sikia mtu anaitwa Sipora.
Hapana.
Eh. Bro, Sipora ni nani? Kuna vitu naona mnachati hapa kwa messages, ni nani?
Zipora ni best tu, rafiki.
Wewe kama msiko na besha na msupa wako amjui?
Ni workmate.
Ni workmate.
Sasa si lazima ajue workmates.
Hey bro. Unanipima?
Nini kwani?
Sasa tulia tu kwanza. Acha nisome huyu hizo message zenye ziko hapa. Timboni ulikuwa unanidanganya mtoto yako 3 years na kuna 3 years. No, si hivyo, wewe nimalizie deni yangu. Si ulikubali mtoi na saa hii umeanza kuniruka. Send me your M-Pesa number. Send to this number. Huyu akamwambia hivyo. Thanks nimepata though ulinipea pesa kidogo, ni venye niko na shida but nitazaa tu mwingine. Hata mimi ni venye umeniuzia, hata mimi venye umeniuzia, I'm looking for a client. Alafu huyu akamwambia but wewe najua utakulia vizuri.
What? What? Ras, uliuza mtoto? Ama
Si ndio hii?
huu ni mtoto unaongelelea ama?
Sasa hizo message acha nikuonyeshe.
Si mimi I know mtoto wako ushago, ako na mamu ushago.
Eti mbona ulikuwa unanidanganya mtoto yako 3 years na ako 2 years. Nope, si hivyo, wewe nimalizie deni yangu. Si ulikubali mtoi na saa hii umeanza kuniruka.
Ras.
Tulia, tulia, tulia.
No, wait.
Tulia, tulia kwa.
Eti send me your number, your M-Pesa number.
Mbona nawaambia story tena kuongea story kwa hao.
Huyo akamwambia send to this number.
No, emu ngojea.
Story
Pesa gani? Pesa gani hiyo mnaongelelea?
relax. Hii pesa yenye tumekuwa tukitumia kwa nyumba.
Pesa gani? Ni nani alikupea pesa?
Tulia, hii story tutaongea kwa nyumba.
Hapana, hapana. Kwanza where is my baby?
Kwani mtoi alienda home lini?
Nakwambia, si ndio nakwambia tutaongea hii story.
No.
Relax, relax.
No, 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 wait. Emu ngojea, mtoi tulimpeleka ushago
Tulia, tulia.
Lini?
2 months ago. Alimpeleka ushago juu kazi tuko busy and then story shida ya do. Na sisi mi najua mtoi yako ushago. Sasa hizi ni vitu gani? Ni mtoi gani? Kwani kuna mtoi mwingine?
Relax, relax, relax kwanza. Nakwambia.
Hebu niambie huu ni mtoi gani?
Kwanza nilikuwa nakwambia iko wapi simu yangu?
Alafu pesa gani? Pesa gani hiyo?
Uliuza mtoto?
Hatuna do babe, na uelewe.
Eti?
Hatujakuwa na pesa. Hatuna rent, hatukuli. You need nails, unataka pesa.
So what?
Hiyo ndio niko na hapo kwa nyumba na ilitoka pesa ilitoka pia kununua.
Uliuza mtoi wangu mwenye nimebeba for 9 months.
Tutapata mtu mwingine, so relax.
Ras.
Relax, mtu watu iko.
No, uliuza mtoi wangu mwenye mimi nimebeba.
Mtu ni wetu.
No, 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 no. Huu ni mtoi gani unaongelelea?
Kwani huoni hiyo pesa venye imekuwa?
No, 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 no. Uliniambia hizi pesa umepata kwa kazi. Si uliniambia hivyo?
Sasa kazi gani mama nimekuwa nikienda?
No, no.
So huyu alikwambia anachukua mtoto ushago.
Yeah, aliniambia anapeleka mtoi ushago juu tulikuwa na shida ya rent, kufungiwa nyumba and then everyone is busy, hatungeweza kuweka maid kwa nyumba. So akachukua mtoto akapeleka kwa mama. And then who is Ni nani ako na mtoto wangu kwanza?
Mama yake ama mama yako?
Relax.
No, me I want my baby. Ni nani ako na mtoto wangu? Ni mama gani wako na mtoto wangu?
Nakwambia relax, relax.
Ah, ah, no, na nitakasirika.
You don't need to get angry. Hizi story tutaongea kwa nyumba.
Ako mtoto kwa mama ya nani? Mama yako ama mama ya huyu?
Mama yake.
Mnaongea na mama yake?
Yeah, once in a while tunaongeanga.
Na wewe hujai confirm kama mtoto ako ushago?
Ni baba mtoto. I'm expecting his, sijaifikiria kama huyu anaweza uza mtoto wangu. I've never thought of that. Ras, also this is not my baby.
Acha kufikiria.
And then huu ni mama yupi? Me, I want my baby back. Huu ni mama yupi?
Usimama, relax.
Now how much did you sell my baby?
Relax. Sasa hii shida zetu zimepungua.
You stop saying I relax. Nimekwambia you stop saying I relax. Ras,
Relax, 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 relax. Hizi mashida zimekuwa zikipungua pungua.
No, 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 no. Ras, uliuzia nani mtoto wangu?
Hebu acha mchezo.
No, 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 no. Niache mchezo, no.
Hizi kucha umewekwa, nakupea pesa, tumebuy motorbike.
Where is my baby? Mtoto wangu
Tumenunua hadi nduthi na hiyo pesa. Sasa tunajisaidia. Au tumelipa miezi 3. Sasa unafanya nini?
No, no.
Mtu yeye atakaa mwingine. Relax.
No, I want my baby. Mimi nataka mtoto wangu leo leo. Mtoto wangu ako wapi? Ras, mtoto wangu ako wapi?
Hiyo story tutaongelea kwa nyumba, acha mchezo.
No, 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 no. Ras, where is my baby?
Acha mchezo. Na sasa tutakosana hapa
Bro, mtoto ako
Mtoto wangu ako wapi?
tupigane. Hebu leta simu yangu kwanza. Hebu leta ni simu yangu.
No, usimpatie simu, usimpatie, bring this phone. Ako wapi mtoto wangu?
Ngoja nikuulize.
Ako wapi mtoto wangu?
Hebu acha ask you something, sawa? Hizi kucha tumekuwa tukifanya tukiweka na nini?
Hizi ni pesa gani?
Hizo vitu nimekuwa nikifanya kwa nyumba.
Hizi ni pesa nini with my own baby, mtoto mwenye nimebeba for 9 months?
Mtoto si ni wangu pia.
No, Ras, wewe hata huyo mtoto humpendi.
Na ball utapata ingine. Si ball utapata ingine.
You sell our own baby, unauza mtoto wetu. Are you even serious?
Hebu cheza chini. Sasa bro, hii nini mnafanya? Mlikuwa mnaitisha simu mwanze kutukosanisha.
Ah, si bro, sasa mimi sina makosa. Si useme ukweli.
Jaribu kunikopa. Jaribu kabisa.
Bro, mbona una nini hivi? Mbona? Basi mrudishe simu yake.
Unajua mmechoma, mmechoma, mmechoma man.